So on to the next one, inatoka kwa Mr. LG ambapo hali yake ya kiafya haiko sawa, na kupitia page yake, of course Insta story, ameshare ujumbe mrefu akisema kwamba amekuwa akiugua kwa muda mrefu na amepita hospitali na wamemwambia hawaoni tatizo, lakini anatakiwa kupumzika na shughuli zake za kukesha studio kwa muda wa miezi 6.
Oh yeah? Mm.
Unanielewa eh? Kauli hiyo hapo ya kuambiwa inabidi kupumzika kwa miezi yote hiyo ni kama imemchanganya kwa upande wake, ambapo anasema kwamba kwa muda wote huu akikaa ndani hataweza kulipa pango ya nyumba, lakini pia kumsaidia mama yake ambaye ni mjane pamoja na watoto wake wawili.
Lifestyle.
So ameomba msaada kwa watu wake wa karibu ili kuweza kuvuka kwenye hali hii hapa. And of course tumemtafuta na kuweza kutuelezea kwa upande wake ishu hiyo hapo imekaa vipi, labda msaada gani ambao anauhitaji kupata kutoka kwa watu wake wa karibu ili aweze kukaa sawa. Lakini kwa mujibu wa daktari anatakiwa kupumzika na hizo kazi yake ya kukesha kwa miezi 6.
Miezi 6.
Hayo yenyewe ilikuwaje? Nahisi muda mrefu kidogo, mwaka juzi hivi nilikuwa natokea hii hali, lakini nikienda hospitali wananiambia kana kwamba nitulie hata wiki moja nini bila kufanya shughuli yote ya msingi au ngumu ngumu, ni relax nitulie. Kwa nilikuwa nikipumzika tu siku moja, nikiona siku mbili niko poa, naendelea na kazi zangu tena. Sasa kumbe hiyo ndo ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kilichotokea tu nilikuwa nikiambiwa wiki, nilikuwa natulia siku mbili tatu, naendelea siku mbili tatu naendelea. Sasa juzi kati hivi mwezi uliopita hivi nimeumwa sana, nimekaa ndani takriban kama wiki ngapi, sijui tatu, bila hata kutoka. Nikawa najua umauma tu, mara akawa anasema sijui nini corona imeingia vitu vitu. Nakwenda kucheki ndo akaniambia tena inabidi muda mrefu sana, yani maana imekuwa kama ni shida, inatakiwa nipumzike muda mrefu sana, kwa sababu sasa nisipofanya hivyo naweza nikatengeneza kitu vibaya mwilini, tatizo nikatengeneza tatizo lolote. Yaani ni kudhoofu tu kwa afya, yaani mwili umedhoofu, sio kana kwamba ni kuumwa like kama ni ugonjwa ni malaria au ni vipi, ila ni kudhoofu. Na baadhi ya vitu inabidi niliacha kupunguza vinavyotengeneza sumu mwilini. Unajua kama soda soda hivi sijui na nini, ni vya kupunguza. Na maana kama nitapata energy kidogo nianze kufanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza baadhi ya sumu mwilini na baadhi na matunda ambayo yanaweza yakapunguza, yaani kustop vitu kama soda au vitu ambavyo ni artificial. Toka nimeposti sijashika simu, nilikuwa nimepumzika kwa sababu nilikuwa nimetoka nimekesha studio, alafu nimepitia hiyo hali, kwa ikabidi niende hospitali, kuja kufika kwenda kucheki mpaka nafika home ndo ikabidi niposti. Kwa hiyo hapa sasa hivi hii ni simu ya kwanza nayo naipokea kuongea na mtu ya, lakini sikuongea na yoyote yule. Yaani vitu vingi ambavyo vinachangia kutengeneza sumu, vyakula vya mafuta mengi, soda soda, vitu artificial artificial, unaona kabisa si, yaani ni vinaweza vikapunguza sumu mwilini, kwa sababu kitu ambacho kinasumbua kudhoofu kwa baadhi ya, yaani kudhoofu kwa mwili, kwa afya, yaani afya yangu imekuwa ni dhoofu, ndio maana unakuta sometimes nasikia kizunguzungu na kama homa, sometimes kichwa kama kinauma muda mwingi. Kwa hiyo hamna ugonjwa moja kwa moja ambao unapelekea kuonekana kana kwamba ni shida fulani. Kwa hiyo inaonekana ni kudhoofu tu, na ili kurejesha hali sawa inabidi ndio nipumzike. Nilikuwa naambia hivyo hadi zamani, nilikuwa nikipumzika siku mbili tatu narudi, siku mbili tatu narudi. Sasa kumbe nilikuwa naambiwa inabidi nikae muda mrefu kidogo, nilikuwa napuuzia, nilikuwa natengeneza kitu kama tatizo ambayo sasa kwa sasa imekuwa sio muda mchache, inabidi take time, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimeambiwa muda mrefu, sio kwamba ndo wana uhakika, hawana uhakika kana kwamba ni muda huo nitakuwa nitatengamaa, ila wameweka muda mrefu kidogo kutokana nilipuuzia muda mrefu kufanya, yaani nilivyokuwa naambiwa sikuwa kwa, nimepewa muda ambao wenyewe makadirio yao naishi sasa kaa hivyo kwa kupumzika. Naonekana najiuliza hivi nawezaje sasa kukaa bila kufanya kazi, na hapo sitoweza kwa sababu tunajua maisha yetu, huwezi fanya chochote kile. Kwa hapo ndo nikaa nafikiria, nikaona waishie na familia yangu, unajua.